Unaweza ukadhani kwamba movie za hapa Tanzania ambazo zinawekwa Netflix zinatazamwa na Watanzania wengi ama na watu ambao wanawafahamu zaidi hawa waigizaji wa hapa Tanzania. La hasha, zinatazamwa sana na mataifa mengine kabisa huko, na chache zimewahi kuorodheshwa katika tovuti kubwa duniani. Kwa mfano, tuliwahi kuona Binti iliwekwa katika website ya Forbes, na sasa ni zamu ya Married to Work. Hii ni yake Idris Sultan. Hii ni filamu ambayo ipo Netflix na ni moja ya filamu nzuri sana za comedy za wewe kutazama, lakini za romance pia. Sasa kuna hii hapa tovuti ya today.com. Today ni kampuni kubwa sana Marekani, TV station, huwa wana vipindi mbalimbali, The Today Show na vitu kama hivyo. So wana website yao hii hapa ambayo ni today.com. Wametoa hii orodha ya wanasema ni the 27 best romance movies on Netflix for when you are in your feels. Movie fulani nzuri sana za kutazama za romance, za kimahaba, pale ambapo unapokuwa na wakati una hisia fulani za kutazama. So hizi movie nyingi zilizopo hapa ni za Kimarekani, lakini kabla sija kusomea zingine, turudi chini kabisa tuone ukubwa wa hii makala. Kuna movie ya Idris Sultan, Married to Work, vile vile imewekwa, imeorodheshwa katika hii hapa makala. So wameandika Married to Work 2023. Wanaeleza sasa story ilivyokuwa. Yvonne, played by Meg Otanwa, and Zaki, played by Idris Sultan, try one last Hail Mary to save their failing real estate agents when potential investors' interest is contingent on them being a married couple. They fake it as long as they can, but is it enough to convince the investor? So story yake ndo hiyo kwamba hawa ni wafanyakazi. Huyu Yvonne ametoka Nairobi, amekuja Tanzania kwenye kampuni ya kina Idris Sultan ambayo amerithi, anaitwa Zaki. So walikuwa wapendani sana, wakaenda Zanzibar, lakini ili kuweza kumshawishi mwekezaji kutoka Nigeria wakajifanya kama vile ni wanandoa, lakini wamefanya hivyo kumconvince tu huyu investor, japo ndo hivyo, baadaye wakaja wakapendana kweli kweli. Ndio maana inaitwa kuoana kwa ajili ya kazi, au sio? So hii ipo hapa. Kwa hiyo shout sana kwa Idris Sultan ambaye ameingiza movie yake hii hapa kwenye hii hapa orodha ya today.com. Sasa zingine zilizopo ni pamoja na Through My Window Across the Sea ya mwaka huu 2023, Persuasion ya 2022 amecheza Dakota Johnson. Kuna hii hapa Your Place or Mine. Movie nyingi sasa sijaziangalia hizi kikweli, nadhani hii ni orodha nzuri sana ya kugundua movie za kutazama Netflix. Alafu kuna The Princess Switch ya 2018. Hii ni naifahamu lakini sijawahi kuiangalia yote. The Perfect Find, bonge moja la movie nimeangalia juzi tu hapa kama miezi miwili iliyopita. Huyu Gabrielle Union anafanya kazi kwenye kampuni ya mamake na huyu kijana wakapendana. So mapenzi yao yakawa hivyo na kukawa kuna confusion nyingi sana, lakini it's the love story nzuri sana, utapenda kuitazama. The Wedding Date, sasa hii ni ya zamani 2005. Kuna Endless Love ya mwaka 2014. Kuna Dear John ya mwaka 2010. So unaona wameweka movie ambazo zingine ni classic kabisa, kama hii hapa kuna Channing Tatum pamoja na Amanda Seyfried, au sio? Kwa hiyo naona hawa ni legends za waigizaji wa Marekani wakubwa sana. Kuna Holiday, hii nishaitazama nzuri sana ya mwaka 2020. Kuna hii hapa About Last Night ya mwaka 2014. Halafu kuna The Best Man Holiday ya 2013. Kuna Real Love ya mwaka 2020, Beyond the Lights 2014, kuna La La Land 2016, kuna Happily Ever After 2018, Jerry Maguire, hii movie ya zamani sana 1996 yake Tom Cruise. Kuna If Beale Street Could Talk 2019, kuna Been So Long 2018, Falling for Christmas 2022, nzuri sana hii, amecheza Lindsay Lohan, movie nzuri sana utaipenda. Her Love Lies 2023, alafu kuna That's Alma 2022, then ndo kuna Married to Work yake Idris Sultan, alafu kuna Along for the Ride ya 2022, Airplane Mode 2020, Tall Girl 2019, Green Bag 2010, New in Town 2009, au sio? So hizo ndo movie ambazo Pengine wewe pia kama unatafuta movie za kutazama, wamekurecommend utazame hizi movie za Netflix ambazo ni za romance. Shout out sana kwa Idris Sultan ambaye ameweka pia movie na ndio movie ya Afrika peke yake yupo katika orodha hii. This is very big kwake kwa kitu kama hiki kutokea. Wateja wako watarajiwa wanaangalia video hii. Kama biashara yako ingeonekana pamoja na unachokiangalia sasa, wengi wangegeuka kuwa wateja wako wapya. Tuandikie sasa info@snstz.com au WhatsApp pekee 0659 250 389. Tuifikishe biashara yako kwa wana SNS.